Tujifunze sometime kwa ndugu zetu Yanga. Hamna kuchekana na mtu sasa. Sisi tushaumia na Simba babu. Tumeteseka jana, watu wanashangaa kuja kutucheka hapa kwenye jengo letu. Watu wanakuja kuimba kwenye jengo letu. Watu wanaimba nyimbo yetu. Watu wanatucheka, watu wanabeba jagi, tunaitwa viola. Alafu nyinyi tucheke tu. Tubadilike tu, tunapishana, tunapishana, tunapishana nani? Hakuna kupishana. Hapa kama wewe chawa na kiongozi wako huko. Hapa ondoka, tunataka viongozi waje kufanya revolution.
Au ukiangalia kwa upande wa Simba hawajatoka na chochote katika msimu huu. Wewe unahisi Simba Sport Club inakwama wapi katika msimu huu ambapo imetoka bila kitu chochote, viongozi au wachezaji?
Yanga amechukua mibingwa miwili. Ndio makombe Yanga aliochukua. Akachukua ubingwa wa FA, akachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, vikombe viwili. Hivyo vingine ni sherehe tu. Kwa mfano kuna msimu Simba alichukua FA, akachukua ligi kuu, akachukua Simba Cup ambao ndio watu Toyota Cup. Umeelewa vizuri? Akachukua na kikombe kingine cha Mapinduzi. Kikombe cha ngapi iko? Akachukua na Kagame vitano Simba asha kuchukua. Lakini si ule msimu tukupiga mahesabu Simba akachukua makombe matano, kachukua makombe mangapi? Makombe mawili. Unajua ndugu zetu Yanga ni watu wa miamko. Yaani Yanga kama ushawahi kumuonaga Ashura Ngedere ndio Yanga walivyo, watu wa miamko. Watu ambao wanapenda miamko, shughuli, vitu vishoeleka ndio ndugu zetu walivyo. Lakini kwa mahesabu Yanga kachukua ubingwa miwili. Ndio makombe aliochukua Yanga. Hizo zingine ni sherehe tu. Kama muungano ni sherehe za muungano. Toyota Cup lile sio kombe lile, umeelewa? Ingawa jamii ni ufunguzi wa ligi sio kombe. Makombe aliyochukua Yanga ni mawili. Ndio maana nakumbusha kuna msimu Simba alichukua kombe la ligi kuu, alichukua FA, alichukua Simba Cup, akachukua Kagame, akachukua na Mapinduzi. Makombe mangapi alichukua? Matano. Lakini sisi hatukusema Simba kachukua makombe matano, tulisema Simba kachukua makombe mawili. Sisi tunaelewa mpira upoje. Hiyo ndo Simba. Turudi kwenye point.
Lakini Mandala, kabla ya kwenda hapo, lakini nyinyi hata hivyo vya sherehe mbona hamna? Lakini Yanga wamesema kama hivyo wamechukua viwili na vingine vya sherehe, nyinyi hata vya sherehe hamna.
Ndio maana nasema msimu huu Simba tumefeli. Yaani msimu huu sio kuficha, Simba tumefeli. Na ndio maana mashabiki wengi wa Simba wameinuka. Tulikaa hapa na wewe hapa. Mic hii, kamera hii hapa. Nilisema ile neno kwamba Simba ikifungwa tarehe 25 hakai mtu. Nilisema mimi. Kwa nini tuna future za kuona mbali? Kwa sababu mashabiki wa Simba, viongozi, yani mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, sisi tunaipenda timu yetu, hatumpende mtu. Yaani kama hajui viongozi, sisi hatuna undugu na mtu, sisi tuna undugu na timu yetu Simba Sports. Ukitaka kiongozi tukuone wewe mbaya, mguse Mo. Ukitaka kiongozi tukuone wewe mbaya, mguse tajiri Mo. Wana Simba wote wanakugeukia wewe, wanakuangalia wewe na kukusimanga na kukusema. Sikiliza, sisi sio wajinga. Sisi sio wajinga. Simba ukiangalia sasa hivi, au kama kuna shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba wowote, narudia, kama kuna shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba yoyote, kama tumekubaliana kuijenga timu, ujenzi una hatua na ngazi. Msimu uliopita tulianza hatua ya kutengeneza timu upande wa kikosi, tulibomoa kikosi chote. Huu msimu kama tunaendelea na ujenzi wa timu yetu, ni muda rasmi kutengeneza upande wa ujenzi, upande wa uongozi, hasa katika upande uongozi, upande wa wanachama, yaani kuanzia mwenyekiti wa wanachama na jopo lake lote. Tunataka tufanye operation.
Mandala, kwani uongozi una shida?
Tunakubaliana, tunarudia, kama wana Simba tunakubaliana kuijenga timu yetu Simba Sport Club. Ujenzi una ngazi tofauti tofauti. Kama msimu uliopita tulikubaliana kutengeneza timu na kuwafukuza wachezaji na kuleta wachezaji wapya, huu ni muda rasmi upande wa uongozi, upande wa mwenyekiti wa bodi, upande wa mwenyekiti wa mwanachama. Unatakiwa ujiuzuru, unatakiwa uondoke. Tunashukuru kwa mambo aliyofanya, hatumaanishi kwamba wamefanya mambo mabaya, no. Hatumaanishi kwamba wao wabaya, no. Ila kuna muda wakati wenu unakopo umefika, mawazo yenu yanakopo yametosha, hakuna mawazo mapya. Kwa sababu unapoongoza timu misimu minne usichukue ubingwa. Unapoongoza timu unafungwa mara tano na Yanga. Wewe mawazo yako yashafika mwisho, hauna kitu chochote tena cha ziada cha kutuambia sisi. Kwa hiyo muungwana hapo anaelewa, hatuna chuki, hatuna nia mbaya.
Wamefanya mambo makubwa, tumefika robo finali klabu bingwa, tumeenda kafu sijui finali, lakini mawazo yao yashafika mwisho. Tutafute changamoto mpya. Hatuwatukani, tunawapenda viongozi wetu wazuri, wana elimu, wamefanya mazuri, lakini mpaka tulipofikia hakuna jipya ambao watatupa sisi. Hawana kauli ya kuja sisi kutuambia nyingine, mashabiki tukawaelewa. Huu ubingwa, nisikilize, huu ubingwa tumeupoteza kwa uzembe wetu wenyewe Simba Sport Club. Tushakaribia 89% ni ubingwa mitatu ya kuchukua ubingwa: shirikisho, FA, ligi kuu. Tumecheza fainali makombe mawili, nusu fainali kombe moja, tumeyakosa yote. Uongozi unatakiwa ubwage manyanga she kwenye nchi. Nisikilize, kwenye nchi Mangungu wanafika hata 1000 wapo. Mangungu wapo 1000 na kupita 1000. Watu kama Mangungu unaweza kuwapata kupita 1000. Ila Mo hawazidi watu watatu katika hii nchi. Wewe hapo mwandishi, na uwezo kukupa cheo cha Mangungu na una uwezo kukiendelesha kama ukituliza akili zako. Lakini nikikupa nafasi ya Mo huiwezi. Unaweza kulipa wachezaji mishahara? Unaweza kuwasajili wachezaji? Una bei gani ya kusajili wachezaji? Hamna mtu mbaya kama anakuja kuleta vita katika Simba na Yanga kumletea vita tajiri. Mpira unataka pesa shehe, sio siasa wala maneno. Mpira pesa. Hakuna mtu mbaya ambaye analeta vita na tajiri, na tunajua kuna vita zinaendelea. Tunajua. Hatuwezi kuongea, ila tunajua vita zipo za chini kwa chini. Tunajua kuna vita za kumwangamiza Mo. Mo ni tajiri wa Simba Sport Club, bwenyenye wa Simba. Hatuwezi wana Simba tufurahie mletee vita tajiri, sisi tunaangalia. Huu ndio muda rasmi wa kuachia ngazi. Ndio muda wa kuachia ngazi. Wana Simba mashabiki, tuna vingi vya kufanya kuikomoa timu. Watusikilize, wakae na uongozi watusikilize. Hatumtaki Mangungu.
Hamumtaki Mandala?
Wakae chini watusikilize. Hakuna mwana Simba anomtaka Mangungu, hakuna. Narudia kwa kauli ndefu, hakuna mwana Simba anomtaka Mangungu.
Kwa nini sasa Mandala humhitaji kwamba ndo kwa msimu hii yote?
Kwanza Mangungu kwangu kwa sababu kwa nini wana Simba hamtaki Mangungu? Labda wewe unashindwa kuelewa. Shida sio kufanya kosa. Je, unapofanya kosa unakujaje kwa wanachama wako na mashabiki zako? Majibu yake hayana urafiki na mashabiki. Majibu yake hayana urafiki na wanachama wa Simba Sport Club. Sikiliza, tunataka Simba yenye mabadiliko. Revolution of Simba Sports Club ndio sisi tunaitafuta, Simba yenye mabadiliko. Kama tulikubali kufanya mabadiliko kutafuta wachezaji wapya kupiga msasa, ndio muda rasmi wa kuwatoa wazee ndani ya uongozi wa Simba. Tunataka tufanye operation, wazee wote tuwatoe. Simba iongozwe na vijana na sio kijana. Tunatakiwa kiongozi wa Simba kijana mwenye uwezo. Twende na program kama za Marekani. Hautaki kuwa kiongozi kama huna hela. Kama akaunti yako ina 200,000, katafute kazi za kufanya, kauze viazi, sio kuongoza Simba.
Una maana gani?
Hatutaki sisi timu yetu sasa hivi iongoza na kiongozi holela holela. Tunataka kiongozi mwenye hela.
Una maana kwamba kiongozi gani pale ambaye unasema hana hela Mandala?
Sijasema kiongozi ana hela. Tunataka program kwamba wewe kama unakuwa mwenyekiti, tuelewe bajeti yako ni shilingi ngapi. Unaelewa vizuri? Ili uwe umeona kama Mo si mwenyekiti yule. Mo mwenyekiti sio mwenyekiti. Ni mwenyekiti upande wa wekezaji. Ana cheo cha mwenyekiti. Simba na wenyekiti wawili, upande wa wekezaji na upande wa wanachama. Unaweza kumuuliza mwana Simba, sisi 51% tunaisaidia nini timu yetu? Unaweza kumuuliza mwana Simba akakujibu. Yaani wanashindwa kutengeneza. Hebu nisikilize, labda niwape elimu kidogo. Kama mimi mwenyekiti, Mosi anatoa upande wake pesa usajili, Musa anatoa upande wake mishahara, na atumia hawa mashabiki kuitengeneza hela.
Sasa
Tunatengeneza program ya kusajili wanachama wapya. Fanya 20,000 kila kadi. Kuna wanachama wangapi Tanzania hapa Simba? Unatengeneza shilingi ngapi? Unatengeneza tunasema organization ya mashabiki na wanachama wako, kuweka karibu kutengeneza mashabiki na wanachama wapya kila kukicha. Lakini sio Simba klabu yetu. Klabu yetu mwenye kadi ya Simba na kadi ya Simba yenye nembo ya zamani, logo ya zamani ile, yule Simba mwenye nywele. Kadi za kisasa hatuna, mashabiki wapya hakuna. Kwa hiyo tunataka mwenyekiti mwenye changamoto mpya wa kuplani kutumia hawa mashabiki na wanachama kutengenezea hela klabu. Kama mwana anatoa pesa yake upande wake, na sisi upande wa wanachama ipatikane hela. Hela mbona ipo? Sisi mashabiki hela ipo kwetu. Hebu andaa, tengeneza kadi hapa 20,000 kila mwanachama mmoja. 20,000 mnasajili upya. Tena ikiwezekana unaua zile kadi za zamani zote, kadi ziwe mpya, tunaanza upya. Tanzania nzima tunatembea kila mikoa, kila sehemu, kila matawi kusajili wanachama wapya. Simba ipati hela.
Napata hata usajili pia.
Simba ipati hela.
Napata. Tutegemee.
Ile hela ya kulipia kadi kila baada ya mwaka mmoja mnalipa shilingi ngapi? Simba ipati hela kupitia wanachama. Mnashindwa kutengeneza mashabiki, kuwakumbatia hawa mafrensa wenu. Sikiliza, kumbatia mafrensa, wanapeleka habari, mnatumia hawa. Kama ta Kisugu, kama ta GB, kama ta Dokta, kama ta Gisimba, kama ta Simandala, kama ta wote. Kama ta nyinyi ndio mafrensa Simba, kaeni. Nyinyi kazi yenu kutia pressure. Mnatafutia wadhamini mafrensa. Bwana nyinyi mafensa Simba tunatafuta wadhamini wenu. Labda kampuni hii inashikilia nyinyi. Nyinyi mtakuwa mnavaa t-shirt za Simba lakini zina nembo hii. Mbona vitu rahisi, vitu simple. Mnatengeneza fancy. Mnaumiza kichwa, mnafikiria Kariakoo pale tumebanwa. Tunaenda zetu labda Bunju, tuna eneo kubwa. Tunatengeneza eneo la Simba, ile eneo la kukutana na Simba, hata Mandaki kitakufanya kutamba na kutamba pale. Sisi tunajisikia uchungu ndugu zetu Yanga wanavyoenda kutamba kwao Jangwani, sisi tunaenda wapi? Stesheni kila siku kwenye vijio vya kahawa. Yaani wanatucheka afu sikiliza, she. Yanga wanatucheka sio masia, wanatucheka ni kweli. Haiwezekani sisi vikao vyetu kasi Gwambina, si Gwambina, si wapi. Tengeneza sehemu eneo la Simba kwa ajili ya press za Simba.
Kwani si pale Msimbazi, lakini Mandala pale ndo makao makuu.
Shida sio makao makuu, Msimbazi hakuna press nzuri pale. Huwezi kwenda sasa kwenda kutamba pale na kamera pale tunashuti. Unaweza ukanioji pale. Unaweza kuanzisha safari ya Simba ianzie pale. Yaani safari ya Simba hapa tunaenda mkoani tuanzie pale. Bunju tuna uwanja Bunju. Maeneo si hapo Bunju kule. Tengeneza holu la Simba kule. Bwana sikiza, sisi nyinyi waandishi popote mnakuja. Bwana kutaka habari za Simba njoo Bunju. Mnatukuta kule mafensa wote tumekaa Simba. Tunapongezana, tunacheka. Mnatengeneza program. Umeona? Lakini hii kelele tunazopiga kelele sijui kila siku sijui nini sijui nini na ili onyo tunalitoa kwa ndugu zetu wa Yanga. Yanga wanamtetea Mangungu. Wanajua sio na maslahi nao sijui nini, mimi sielewi.
Wanamtetea nini Mandala?
Wao kila kukicha Mangungu ana shida, si hivi na hivyo anamuonea, si na nini. Sisi ndio Simba tunaona shida iko wapi, sio wao. Sisi tunajua na sisi tupo kwa ajili ya kutengeneza timu. Mzee wetu, sisi tunajua umefanya makubwa. Sisi tunaamini umepambana sana timu yako. Mimi najua unamuona timu yako, lakini mawazo yako yamefika hapa ndio mwisho. Misimu minne tumekosa ubingwa na nashangaa eti kuna baadhi ya watu eti wanakuambia eti oh, Simba na Yanga mapacha kula na doto, tunapishana, sisi tunapishana kupeana ubingwa, sijui mtu huo mdogo elewi. No, sisi tuna akili, mimi na elimu, najua na kinachofanya.
Hii Mandala misimu minne nao kuja huenda ndio ikawa kwenu, si ndo mapishano?
Mpira upo hivyo. Yaani usijifariji eti oh, misimu minne tunapishana, sisi ilikuwa mitatu ndio Simba na Yanga zipo hivyo. No. Simba na Yanga kipindi wanapishana. Ngoja nikueleweshe hapa kitoto akielewe. Ukimwona Simba anachukua ubingwa mara 4, Yanga yuko vibaya na udhamini. Ukimwona Yanga anachukua misimu minne, Simba hana udhamini. Kipindi Yanga anachukua misimu minne mitatu mfululizo, Simba hata logo klabu yetu, yani jezi haina logo mbele, kweupe hamna kitu. Kipindi Simba anachukua mara 4, Yanga wanatutembeza bakuli. Lakini kwani tunapiga kelele? Msimu huu Simba tuna bwenyenye yupo. Msimu huu Simba haina shida, ina hela.
Shida.
Matajiri wapo, alafu na tunapishana vipindi kwa timu. Ukiona Simba na Yanga anapishana vipindi kwa sababu matajiri, ukiona Yanga anachukua mara 4 mfululizo, Simba hana hela.
Ukimwona Yanga anachukua mara 4 mfululizo, Yanga hana hela. Lakini sasa hivi Simba ina hela, Yanga ina hela. Kwa nini tuzidiwe? Alafu nasema eti oh, hawa watoto wadogo hawajui kwa sababu sisi tunapishana, si mwaka gani alichukua huyu ubingwa, alichukua huyu. Kipindi huko anachukua huyu ubingwa, naweza kutajia kipindi. Kipindi Kichua anafunga cross. Sisi Simba kwa jezi yetu haina nini? Hata nembo mdhamini hamna, hela hakuna. Ndio Yanga anachukua ubingwa mara 3. Kipindi sisi tunachukua ubingwa mara 4, Yanga kwa hana hela na bakuli. Lakini kipindi hiki Yanga ina hela, Simba ina hela. Kwa nini wachukua hao mara 4 mfululizo afu sisi tucheke? Kwa nini wachukua mara 5 mfululizo afu sisi tucheke? Afu unatukuja unatuaminisha eti sikiliza, ukimuona shabiki anatetea viongozi sasa hivi, huyo chawa.
Lakini naniliu Mandala, huenda ni ubora wa kikosi cha Young Africa ndio inapelekea kuchukua ubingwa mara 4 hivi mfululizo, au unahisi ni nini hasa kinachochangia kuchukua mara hizi 4 mfululizo?
Kilichomnyima Simba ubingwa sio ubora wala sio quality.
Ni nini sasa Mandala?
Sikiliza. Kuna kitu hapa unielewe kwa nini tunaulaumu uongozi. Kuna kitu nataka nikiongea baba mtakielewa. Wanaosema hatuchezi dabi tarehe 15, viongozi wa Yanga au wachezaji wa Yanga?
Viongozi.
Viongozi. Wanaosema hatuchezi dabi mpaka huyu na huyu ajiuzuru, viongozi wa Yanga au wachezaji wa Yanga?
Viongozi.
Waliosema tena kwamba dabi kama tutacheza tarehe pelekwe mbele, viongozi wa Yanga wachezaji?
Viongozi.
Sasa leo iliyoamua ugemu ile sio wachezaji, viongozi. Dabi inachezwa nje na ndani ya uwanja. Viongozi wa Yanga kwa wanaelewa hii ni mechi yetu ya mwisho. Nisikilize, ni mechi ya kutangaza ubingwa. Kwa hiyo viongozi wanafanya jitihada zao za kwenda kushinda game.
Sasa.
Wewe unafikiri Yanga angekubali kucheza tufanye Pacome angetaka kucheza tarehe 8, Yanga angepeleka timu?
Kucheza peke yake.
Dabi quality inakuja dakika ya mwisho. Sikiliza, dabi quality inakuja dakika ya mwisho. Kichwa alipiga cross goli, muulize Ifo Mapunda aliona nini, aliona jiwe.
Kwamba nini hapo?
Yaani Kichwa alipiga cross, Mapunda aliona jiwe, alipisha goli. Mchezaji yupo uwanjani anakutana na ng'ombe, sio mchezaji. Hiyo dabi. Watu wanacheza nje ya uwanja. Yanga aliprogram, yani Yanga alianza kucheza nje ya uwanja kututoa Simba kwenye reli. Kwa hiyo viongozi waliplay part yao kuchukua ubingwa na Yanga kujipongeza. Sisi viongozi wetu wameshindwa kuplay part yao kupambana na Yanga. Timu ilikuwa vizuri, ila walishindwa kuplay part yao. Wachezaji walipewa bonus. Sasa utamlaumu nani Kamara kumpiga mtu gula shingo? Kamara anadaiwa mke wake vikoba. Nisikilize. Kamara anadaiwa mke wake vikoba. Anadai hela yake bonus hujampa. Anaenda kucheza dabi, anawaza mke wake anamwambia wewe unacheza timu kubwa, unacheza dabi una posho, unipi hela. Kwa nini asiende kumtia mguu Pacome? Tajiri bwenyenye katoa hela mshahara, tajiri katoa hela bonus, hajapata. Angalia goli la pili, liangalia goli la pili Simba anaofungwa. Mzize anapita mabeki wamesimama hapo wawili wanamwangalia tu. Hapa ukiuliza mshahara hajapewa, posho hajapewa. Simba sio quality yo muumiza Simba. Ukiniambia quality wewe mpira hujui. Simba sio kama haina quality. Arrangement numbers, yani pangilia namba za wachezaji wa Simba ndio utagundua. Angalia wachezaji wa Simba wana ubora kiasi gani. Wachezaji wanapeleka timu finali ya CAF, wanaenda kucompete na nani wale Waarabu? Uwanjani pale Waarabu nusu kombe waliache. Unasema Simba haina quality. Msijifiche kwa kwenye kichaka cha quality. Msijifiche kwenye kichaka cha kupishana, Simba na Yanga tunapishana makombe. Hatutaki, msiwekeze maizo, si hatutaki. Si haba kutuambia si Yanga alichukua mara 4 mfululizo, Simba hamna ubingwa kuachiana. Kama hivyo tusisajili. Msimu wa Yanga kuchukua miaka 4 tukae tu kimya tumwangalie tu. Msimu wake Yanga kuchukua miaka 4 tumwangalie. Si ndio anavyotaka? Si ndio hivyo? Kwamba hii zamu ya Yanga tunakaa tunaangalia tu Yanga anachukua kombe. Ah, zamu yetu Yanga nayo akae. Hakuna mpira hivyo. Yaani tukubali ukweli tumeshindwa mbele ya Yanga. Yaani tumeshindwa. Tusajili operation ianze katika uongozi. Kama tulifanya operation upande wa wachezaji, hii ni zama ya uongozi. Wachezaji tunaboresha sehemu ndogo, tunaboresha namba 9, tunamleta namba 10, beki wa kati basi. Ila operation kubwa upande wa uongozi.
Sawa sawa.
Kujiuzuru sio dhambi, ni kupisha maendeleo. Ishika hii kauli ndugu yangu. Ishika vizuri kauli. Mangungu wapo 1000 unawapata hapa Tanzania kuwatafuta. Mo hawazidi watu watatu hapa Tanzania. Unaelewa sentence yangu hapo? Yaani Mangungu 1000 hapo na kupita unawapata na wanakava nafasi vizuri tu. Mo kumpata mtu kama Mo. Hao watu tumeruga rais bado watanielewa vibaya. Yanga pale engineer wapo 10,000. Ila kumpata Haribu GSM. Yanga pale engineer wapo zaidi ya 10,000 wanapatikana kwa taka. Lakini kumpata kama Haribu GSM ndio Simba. Mangungu wapo hata 20,000 unawapata ukiwataka. Hata wewe unaweza kwa Mangungu na ukatengeneza kitu kuliko Mangungu. Kumpata Mo kazi nyingine. Na ndio maana Simba tunataka viongozi wenye uwezo. Tunataka kiongozi kijana mwenye uwezo wa kuisaidia timu na mwenye mawazo chanya. Simba tumefeli upande wa mashabiki. Yaani uongozi wa Simba umefeli upande wa mashabiki. Tunashindwa kutumia mashabiki kutengenezea pesa mashabiki. Tunashindwa kutengeneza kadi za wanachama. Tunashindwa kutengeneza matawi. Tunashindwa kutumia influencers kuitangaza timu yako. Unashindwa kukumbatia mashabiki wako. Tujifunze sometime kwa ndugu zetu Yanga. Yanga wanasafiriki na basi hapo wanaenda Kongo. Basi hao lina wadhamini kibao limebandikwa mafriends hao. Wana wadhamini wao. Wana wadhamini wao. Mimi sijakaa kwenye fence muda mrefu, ila kuna vitu vingi navijua. Watu washajaribu kupeleka makaratasi akagongo mihuri mpaka leo wamefukuzwa. Simba waache hayo mambo. Viongozi wa Simba tunataka tuitengeneze timu yetu. Na ndio maana tunataka viongozi watupishe. Tunataka viongozi wenye mawazo mapya.
Sasa ukiangalia Mandala, msimu huu tayari ushaisha. Simba Sport Club ukiangalia mafanikio yake kidogo hayakuwa vizuri, ameondoka bila kutoa kombe lolote. Msimu ujao nini kifanyike zaidi ili kuepukana na haya msimu huu yote?
Ujenzi uanze. Tena tupo nje ya muda. Tupo nje ya muda. Operation ifanyike, wa kutupisha tupishe, tutengeneze timu, kwenye tutete namba 9 hatari, namba 10 mzuri, beki wa kati, tuongeze kiungo mwingine, timu itimie, tucheze msimu ujao. Tusije kusubutu kubomoa kikosi. Nisikilize, hili ni onyo. Hili ni onyo. Dhambi za watu msije mkazipeleka katika wachezaji, jamani. Dhambi za mtu, makosa ya mtu msije mkahamisha kwenye kikosi mkabomoa kikosi ili mjisafishe. Kikosi kizuri kina sehemu tu za mapungufu. Simba ina kikosi kizuri, inasema mapungufu. Je, Simba angechukua ubingwa angesubutu kusema Simba mbovu? Yaani timu ingeshinda mechi bingwa anasema mbovu. Inasema mapungufu Simba. Msifiche dhambi zenu kusingizia wachezaji. Hizo dhambi zenu za kwenu nyinyi hatuwataki kweli mtoke. Hizo dhambi zao wabebe wenyewe. Tunashukuru mchango wao, wamefanya mambo makubwa, lakini mawazo yao yashafika mwisho. Tunataka changamoto nyingine. Tunataka mtu aje pale ajue thamani ya mashabiki, ajue kutengeneza hela kupitia mashabiki, ajue kuproduce money kupitia fans. Mtaalamu anasema produce money method used by fans, yani tengeneza hela kupitia njia ya mashabiki. Huko hela ipo. Mashabiki wa Simba wengi hawana, nakwambia hakuna shabiki wa Simba mwenye kadi ya wanachama ya Simba. Kadi ya wanachama wa Simba ni ya zamani na shingo tu imekaa hivyo kitambo. Tunataka kiongozi kuja kutengeneza matawi yetu na kutengeneza kadi za chama. Huu ni muda wa mabadiliko. Time is a revolution time. This is revolution time. Ni muda wa mabadiliko. Sio muda wa kuchekacheka na kuchekeana. Sio muda wa kufichana fichana. Huo sio muda wa kufanya interview za kuzunguruka mibuyu. Fanya interview, ongea kwenye ukweli, watu wajirekebishe. Mambo ya kuzunguka mibuyu, sijui huyu sikafanya hiki, sikafanya, hatutaki. Siasa sio muda wa siasa. Huu ni muda wa kazi. Kazi ni moja na Simba wote kauli yetu moja. Tunataka mabadiliko. Tunataka kadi za wanachama. Tunataka jengo liwepo kwenda sisi kujidai wana Simba. Tunataka Simba tuheshimike, tunadharaulika. Eti Simba inafanya vikao kwenye baa. Hizo kauli nzuri kwetu sisi. Eti Simba hawana sema kufanyia mikutano, wanaenda kufanya baa.
Wao ni nani ndugu zetu Yanga kuna muda wanafanya mkutano kwenye jengo lao. Wao ni kitu lake. Wewe kila siku Gwambina, kila siku Gwambina. Tengeneza jengo Bunju kule tukakutane sisi kule. Mimi Mandani ujue nipo kwenye jengo langu Simba, unasemaje? Lazima mabadiliko. Hii ni muda wa mabadiliko, sio muda wa kubebana maovu. Sio muda wa kufanya interview kuzunguluka mbuzi sijui ukiona tunapishana, sisi hamna cha kupishana. Hakuna mtu anayekubali si Yanga achukue mara nne, sisi tunamwangalia. Hapa muda wa mabadiliko. Na sehemu ya kutengeneza kikosi sasa hivi ni sehemu ya uongozi. Sehemu ya kikosi ni maboresho, lakini sehemu kubwa yenye shida ni sehemu ya uongozi. The leadership, revolution of leadership ni upande wa uongozi. Hamna kuchekana na mtu sasa hivi. Sisi tushaumia na Simba babu. Tumeteseka jana, watu wanashangaa kuja kutucheka hapa kwenye jengo letu. Watu wanakuja kuimba kwenye jengo letu. Watu wanaimba nyimbo yetu. Watu wanatucheka, watu wanabeba jagi, tunaitwa viola. Alafu nyinyi tucheke tu. Tubadilike tu, tunapishana, tunapishana, tunapishana nani? Hakuna kupishana. Hapa kama wewe chawa na kiongozi wako huko. Hapa ondoka, tunataka viongozi waje kufanya revolution. The revolution of change. This is the revolution of leadership. Yaani mabadiliko ya uongozi, lazima tupambane na lazima uongozi utoke. Na lazima waje viongozi wenye mawazo mapya. New challenge. I want a new challenge about Simba Sports Club.
Kwa kumalizia Mandala.
I want a new challenge about Simba Sports Club. Tunataka mawazo mapya. Tunataka kadi za wanachama, wanachama wasajiliwe wapya, wenyekiti waitwe. Yaani tunataka timu yetu iwe kwenye mstari. Ukubwa wetu kwa nafasi ya 4 Afrika uonekane. Wanachama kuna hela sana, klabu inaweza kutengeneza hela kupitia wanachama. Hatutaki siasa zenu sisi, tushachoka.